Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 mwaka 2021, siku nzuri kabisa ya Jumatano, ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati tuanze kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kabla tujalitazama gwiji la habari, gazeti la Habari Leo, kwanza ni kukumbushe kulike pamoja na kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kama wewe ni mpya. Lakini kikubwa usisahau kuacha comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina. Katika gazeti la Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ataka Tanzania itumie fursa Rwanda. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Samia, Dr. Mwinyi wamlilia kuandikwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mbunge aliyejiuzuru afunguka, NEC yatangaza kiti wazi, habari katika ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa 19. Mamia vituo vya chanjo ya korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika wataalamu waeleza ubora sifa chanjo ya korona, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wanalipa kodi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika shahidi alichofanya Sabaya sio maagizo ya Magufuli, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kuzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Mwananchi, gazeti lako lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Mbowe aja kivingine, mawakili wake wajipanga kwa kesi ya kikatiba kupinga mashtaka dhidi yake. Wanachama waalikana kortini Kisutu kusikiliza kesi yake inayotajwa kesho. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika mikoa mitatu kumwaga kuandikwa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Hali halisi maelfu wakichanjwa, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika elimu ufunguo wa maisha. Hapa kuna picha, kuna habari picha ikionyesha wanafunzi wakiwa wameketi chini wakiandika katika mapaja. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika hukumu ya IPTL yadaiwa kuibua mgongano kisheria, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni EWURA yasitisha ongezeko bei ya gesi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Mahakama yatupa tena pingamizi kesi ya Sabaya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. NEC yatangaza uchaguzi Konde ACT ikijifungia, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tulitazame sasa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni mshtuko kifo cha kuandikwa, Rais Samia asema taifa limepoteza kiongozi shupavu, mchapakazi, mchango wake hautosahaulika. Waziri Ummy Ndugulile mhandisi Kamwelwe wasema alikuwa muungwana, mcheshi na mchangamfu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika kibajaji awashukia wanaodai wabunge hawalipi kodi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Tume ya uchaguzi yatangaza jimbo la Konde liko wazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Wananchi wafurika vituoni kupata chanjo ya uviko 19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika bilioni 9 za tengwa kugharamia mafunzo wanagenzi kwa vijana. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Watumishi wanne wasimamishwa kazi mlipuko wa kituo cha umeme. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Rais Samia agiza kuchangamkia soko la bidhaa Rwanda. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika pigo zito kwa Rais Samia akiwa Rwanda ni la kifo cha waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Amlilia alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Muhimbili. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Askofu Dr. Shao apata chanjo ya korona aonya. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Chanjo ya korona yachangamkiwa Mwanza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Benki ya NMB yashinda tuzo 2 za kimataifa.
za umahiri. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Majira limeandika wanaojifanya maofisa wa TAKUKURU kukiona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Tukiachana na gazeti la Majira, tutazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni kesi ya Sabaya, bosi wa upelelezi apanda kizimbani, shahidi ashangaa maelekezo yake polisi kuwa tofauti pungufu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika mwendo wa chanjo kukabili bara korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Makala sema barakoa lazima, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika Rais Samia kifo cha kuandikwa pigo kwa taifa, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Masharti ya kunyonyesha ukipata korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii habari limeandika Mo Foundation ya mwaga mamilioni Muhimbili, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe leo Agosti 4. Tukiachana na gazeti ya Nipashe, tulitazame sasa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika Lusinde ya mjia juu Mnyika ni kuhusu tamko lake la kuitaka mahakama imwachie Mbowe, asema kitendo hicho ni ukiukwaji mkubwa wa katiba ya nchi, amtaka kuiacha mahakama itende kazi yake kwa uhuru. Habari imeandikwa katika ukurasa. Jamvi la Habari limeandika Rais Samia atuma salamu za pole kifo cha waziri kuandikwa, habari katika ukurasa wa 4. Askofu aonya upotoshaji chanjo ya korona mitandaoni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika RC mtaka hali si nzuri, chukueni tahadhari korona, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na Raja Casablanca Mamelodi Sundowns kuwania saini ya kocha Gomez wa Simba, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. NMB yatoa tuzo mbili za Euromoney na Global Banking, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tutazame sasa habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Ninalo Mwanaspoti lenye limeandika kiungo fundi kutua Simba, kiungo gani huo? Gazeti la Mwanaspoti limeandika kwa urefu zaidi, bonge la kipa ni raia wa Mali kusimama langoni Septemba 25, Makambo nitawajaza kwelikweli, habari imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Ken Spurs, hii ni so, habari imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lukaku atibua mambo Chelsea, habari pia imeandikwa katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Kagame Jumatano leo ni Atabala versus Yanga saa 1 kamili usiku, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti hili, tuitazame sasa gazeti la Champion Jumatano lenye limeandika kwa chama hili ahamponi, kigogo Yanga tulieni, bado hatujamaliza usajili, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika baada ya Yanga kumpa milioni 80 Simba SC yampandia dau Khalid Aucho, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Tulishasema Luis auzwa kwa bilioni 2 banda mali ya Simba, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Simba SC yamalizana na mbadala wa Mkude, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC yasajili jembe lingine, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Makambo nimekuja kuchukua makombe, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion likiacha hapa kikosi cha Yanga, kikosi ambacho kimejaa Wakongomani, ambapo ukijipatia nakala yako ya gazeti la Champion utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Sheikhani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe, lakini pia tufuate katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV, lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment.